Mambo vipi?
Poa.
Shwari za tangu kitambo, tangu nione video yako ile ilikuwa inaitwa Hatujamaliza.
Yeah. Fresh. Hatujamaliza.
Bonge la video asiongera.
Thank you so much.
Ulifanyia wapi ile?
Nilifanyia Dar es Salaam, Morogoro na Iringa. Yeah.
Kwa hiyo ile ngoma imefanyika katika mikoa mitatu tofauti.
Mikoa mitatu tofauti.
Kwa hiyo ulitoka, ulianzia wapi kwani?
Nilianzia Dar es Salaam, then nikashuka Moro, then nikashuka Iringa nikamalizia.
Aha. Kwa hiyo ilikuwa ni project kubwa.
Yeah, it was big na ilikuwa ni ngumu kiupande fulani, lakini it was fun.
Na director nani? Umefanya kwa nani?
Nimefanya kwa Paco, anaitwa Paco Steve, anapatikana Iringa. Vile vile nimefanya kwa Manchidi ambaye anapatikana Dar es Salaam. So ni combination ya two directors ambao they are good.
So ni directors wawili wamefanya kazi moja.
Yes.
Eh bwana, ndio maana sio ajabu kutoka vizuri namna ile.
Yeah, sio kikawaida sana.
Aha. Nani ana manage? Nani yuko nyuma kati ya hizo kazi?
Actually ni kitu cha kushangaza kidogo, lakini niko nyuma ya kila kitu. Yeah, mimi mwenyewe, yeah, tukianzia funding, tukianzia kila kitu, location and what and what.
Wewe mwenyewe?
Yani most of things is all up to myself. Kwa sababu bado sijapata management na si kwa kuwa sina management haimaanishi kwamba nikae nisubiri mtu anione au watu wani help in one way or another.
Tafadhali bwana.
I just get up by myself.
Na hamna hata basi tuseme hata wazazi wako wanatoa support gani kwako?
I think my parents, mimi huwa nawaambia kwamba nahitaji kufanya video, huwa wananisupport kwa pale ambapo wanaweza, japokuwa sio watu wa kuamini kwenye mziki sana. Yeah.
Okay, tuongelee ujio wako mpya. Umekuja na audio mpya kabisa.
Yes.
Audio ndani ya nyimbo hii tutegemee kitu gani?
Okay, kwenye audio mtasikia jina la audio kwanza ni Hatujamaliza. Mtasikia jinsi ambavyo nimeelezea historia fulani ya mapenzi ambayo inahusiana na watu wengi wanakuwa kwenye mahusiano, lakini unakuta linapokuja swala la breakup, mmoja yuko tayari, mwingine hayuko tayari. So nipo kwenye upande wa yule mtu ambaye hayuko tayari, ndio maana nasema hatujamaliza, unaondoka. Unajua kwenye mahusiano kuna watu huwa wanatafuta sababu za kuachana. Sasa mtu mwingine anatafuta sababu anakosa, kwa hiyo anaachana na wewe tu just out of nowhere.
Na ulipata wapi hii idea?
Ah,
Au hamjamaliza? Na wewe hujamaliza?
no. No. Hii idea sio complete kwamba ni my story, ila nimechukua story from my relationship na relationship ya rafiki zangu, kwamba it reaches a time unakuta unaona kabisa mtu fulani na mtu fulani hawajamaliza mahusiano, umeona, lakini mmoja ana walk out of relationship. So nimechukua combination ya my love story na my friends love stories.
Okay, tukiongelea audio yako mpya ya Hatujamaliza, naweza nikahisi ama nikapata kidogo picha ya kitu ambacho kilichomo ndani kutokana na maelezo uliyoyatoa sasa hivi.
Yes.
Sasa wewe ndo mtunzi wa hiyo nyimbo?
Yeah, nimeandika mimi mwenyewe kuanzia verse ya kwanza, chorus na kila kitu. It's all.
Kwanza wakati unafikiria mistari ulikuwa unafikiria nini kwanza? Ulikuwa unafikiria tu rafiki zako au na wewe umewahi kukutana na kitu kama hiki?
Honestly, kwanza nilikuwa kwenye maumivu. Unajua kila kitu unachokifanya ukiwa kwenye hisia kinakuwa perfect kwa sababu unaongea kitu ambacho kinaishi at that time. Kwa hiyo the time ambao naandika huu wimbo nilikuwa kwenye maumivu makubwa sana guys. This is not a joke. Nilikuwa kwenye maumivu makubwa sana, ndio maana nimeenda deep sana, nimeelezea kitu ambacho it's happening and it's so real and it's really painful. Kwa hiyo niliandika wakati nikiwa nina maumivu. That's all I can say.
Lakini unaweza kidogo labda wakati unaimba huo wimbo kuna sehemu pana kugusa.
Yes.
Hakika. Unaweza ukatupa kidogo?
Yeah. Sehemu inanigusa zaidi ni verse ya pili kwa sababu nimeongelea jinsi ambavyo the guy mwanaume anakuja kwenye maisha ya msichana. Huwa wana tabia, sio wana tabia, mna tabia, whatever I call it. Mtu anakuja na anakuwa na tabia nzuri.
Hold on, hold on. Kwanza hebu turudi kwenye hapo ambapo ulirekebisha mna tabia. And I will know that kwamba mna tabia na sio ana tabia.
Okay. Ni mna tabia au ana tabia?
Tuseme ana tabia. Kwa nini umesema mna tabia?
Okay, fine. Nimesema mna tabia.
Kwa nini, hebu naomba niulize kidogo.
Yes.
Kwa nini kwenye mahusiano haswa girls wanakuwa wana include wanaume wote kutokana na kosa ambalo linafanywa na labda jamaa yake ambaye walikosana nyuma?
Yeah.
Unahisi ni nini? Ni sahihi?
Kiupande kwa asilimia kubwa ni sahihi kwa sababu watafiti wa mahusiano na masuala ya saikolojia wamesema kwamba 70% ya makosa yanayofanywa na mwanaume mmoja yanafanywa na wanaume wengi. Kwa hiyo unakuta mwanaume mmoja yaani mwanaume mmoja ambaye ni msaliti, kuna possibility ya 70% ya wanaume kwamba ni wasaliti. Na ukiangalia ukisikiliza historia nyingi za wasichana kwenye mahusiano, vitu wanavyovisema walivyofanyiwa ni vile vile ambavyo utavisikia kwa huyu na yule na yule. Kwa hiyo nahisi niko sahihi kusema kwamba mna tabia, kwa sababu unakuta huyu amesalitiwa, huyu ameachwa bila sababu, huyu ni mambo yale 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 yale. Kwa hiyo ni asilimia kubwa ya wanaume wana that kind of behavior.
Okay. Twende.
Okay, sehemu ninayoipenda mimi ni sehemu ya verse 2 kwa sababu naongelea jinsi ambavyo mwanaume wangu mimi alikuja kwenye maisha yangu. Alikuja, alikuwa mtu mzuri na tabia nzuri. Unajua mtu anakuja like, oh my God, unaona kama this is an angel sent from heaven. Alafu baadaye sasa akija kukuchenjia ndio unakuja una
Unaona ametoka hell.
Yeah, yes. So inasema hivi: The first time you came to me, sikuwaza tutafika hali hii, yeah. You were so kind, you blew my mind. Nami sikuona tabu ishi moyoni. Penzi letu lilikuwa mwanga kwenye giza, ukaleta maji kwenye jangwa, miujiza nika.
The first time you came to me, sikuwaza tutafika hali hii, yeah. You were so kind, you blew my mind. Nami sikuona tabu, penzi letu lilikuwa mwanga kwenye giza, ukaleta maji kwenye jangwa, miujiza, nikahisi wewe ndiye mwamba, utanilinda, sikudhani utakata kamba, ukaniliza. Sasa unaenda wapi? Hiyo spidi ya farasi, moyo umetamaki, nawaza na usingizi sipati baby. Sasa unaenda wapi? Hiyo spidi ya farasi, moyo umetamaki, nawaza na usingizi sipati baby. Hatujamaliza unaondoka, nimekukimbiza nimechoka, kesho inatisha naogopa, nitaishije mwenyewe? Hatujamaliza unaondoka, nimekukimbiza nimechoka, kesho inatisha naogopa, nitaishije mwenyewe?
Okay, Lantana. I say unaimba vizuri.
Thank you. Asante.
I say I think the guy alikuwa so luck.
Ah, he was lucky kwa sababu nilikuwa namuimbia lakini alikuwa anachukulia easy easy. Ah.
Damn. So nini mipango ambayo uko nayo kwa sasa hivi baada ya kutoa hiyo ngoma na una manager, una mtu ambaye anakusupport, labda unasema wazazi wako wanakusupport kwa kiasi fulani na lakini hawaonyeshi ile support haswa ambayo unahitaji kuipata, ama wanakusapoti kwamba wanakutolea hela na nini na kila kitu.
Hapana, mimi ninachokisema ni kwamba wazazi wangu wameshafanya walichotakiwa kukifanya. Now this is up to me.
Okay.
Okay? Yes, ndo hivyo. Kwa hiyo my plan ni kwamba nitazidi kufanya media tour, kusambaza audio yangu niweze kupata mashabiki wengi, and then nikimaliza nitaangalia ninafanyaje kuhusu swala la management na swala la funding, kwa sababu supporters wapo wengi, japokuwa sio rahisi kuwapata. Kwa hiyo I think I have a plan.
Oh, really? Nyimbo yako ya zamani hatukuwahi kuisikia hapa Ndoto TV. Nadhani hukuileta na sijui kwa nini hukuileta, lakini basi unaweza ukatupa kidogo, alafu sisi tutawaonyesha.
Yes. Oh. Nyimbo yangu ya zamani. Oh my God, nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na miaka 16.
Unaweza ukatupa kidogo tu.
Yes, and yeah, it's still my song.
But still it's yours, so I hope huwezi ukaisahau, na it's your first song, huh? Hope huwezi ukaisahau. Kila mtu ni kama vile wanasema first love haisahauliki maishani.
Haisahauliki.
Basi tupe kipande kidogo tu.
Okay, the song inaitwa Come Back Home. Yeah, Come Back Home.
Nani a come back home?
Nilikuwa naimba about my boyfriend kwa sababu alikuwa amesafiri, so I was Missing him actually.
Okay.
So I just wrote that song kwamba afanye juu chini arudi nyumbani.
Okay.
Okay.
Sidhani kantatulia, nimebaki tu ninalia, yani I don't know where, baby you're leaving me here. Sidhani kantatulia, nimebaki tu ninalia, yani I don't know where, baby you're leaving me here. Hatujamaliza unaondoka, nimekukimbiza nimechoka, kesho inatisha naogopa, nitaishije mwenyewe? Hatujamaliza unaondoka, nimekukimbiza nimechoka, kesho inatisha naogopa, nitaishije mwenyewe? Lantana.
Tunaishi na ndoto, haijalishi misoto, tunaishi na ndoto.